Refresh.
Sawa, Mchaga bana, tuko na bosi mwingine hapa tunamzungumzia Juma Jux the African Boy, moja kati ya wasanii watanashati sana.
Yeah.
Wanapendeza, wanavutia. They are good looking, tunampa maua yake akiwa hai.
Wewe sasa. Aha.
Sasa unampa maua yake. Lakini moja kati ya ameachiaga ngoma nyingi sana kali, lakini moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi, lakini ukienda mjini YouTube inafanya poa sana mpaka sasa hivi na viewers milioni 80.
Da, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri.
Hapa nazungumzia Enjoy ambayo mle ndani yuko featured Diamond Platnumz.
Bora ni enjoy. Iri ki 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 ki. Eh bana, speaking of ngoma ya Enjoy bana, kama ambavyo umesema views milioni 80 ni mkwanja mrefu sana.
Yes.
Na hapa kwenye YouTube tu.
Sana sana sana.
Vipi Spotify? Vipi Deezer?
Yeah.
Vipi Tidal? Vipi Boomplay?
Yeah.
Vipi kwenye digital platform nyingine?
Imagine.
Maanake hii ngoma itakuwa imeingiza mzigo mrefu sana.
Yes.
Lakini bwana, zamani kabisa inasemekana kwamba Diamond hajachukua hata shilingi 100 kwenye mapato ya ngoma Enjoy.
Wait. Wait. That's good. That's good.
Hata 100.
That's good.
Unajua kuna kitu kitaalam kinaitwa split sheet.
Yes.
Ni karatasi ambayo ina makubaliano ya mapato. Producer, yani mtu yote yule ambaye ameshiriki kwenye ile ngoma, mwandishi nani nani, kwamba huyu atachukua hiki, huyu atachukua hiki, huyu atachukua hiki.
Kila mtu anachukua na percent yake. Okay.
Kutokana na the way ambavyo hiyo ngoma itaingiza mapato. Lakini speaking of hiyo issue kwa Diamond, yeye hajachukua hata 100 kwenye Enjoy.
Okay.
Pengine labda sasa hizi taarifa ni za kweli kwa sababu inasemekana hivi.
Inasemekana.
Jux, hizi taarifa ni za kweli mzee wangu kwamba Diamond hajachukua hata shilingi 100 kutoka kwenye mapato ya ngoma Enjoy?
Okay.
Unajua kwenye kazi wakati mnaanza kufanya collab, muda wote kunakuwa na makubaliano na vitu ambavyo mnaanza kuvifanya before mja record wimbo, before mjafanya chochote. Naweza kusema kweli sio hii hata Sugua. Yaani kuna mahusiano ambayo tunayo mimi na Diamond, kuna vitu vingi sana tunafanya kwa pamoja unajua. Hata mimi nimefanya collab na wasanii wa WCB wengine wengi tu hata nje ya nini. Nishawahi kufanya nyimbo pia wakati hata nani yuko bado, nani Rayvanny.
Rayvanny, okay.
So tuna chemistry ambaye moja ambayo kwanza sisi tunataka kuna jambo liwe kubwa, liwe zuri. Hivi vitu vingine vinakuwa vinini. Na nadhani hiyo Diamond yeye kwake sidhani kwa hatua aliyofikia au kwa sema aliyofikia ni biashara pia, lakini kuna kazi, kitu cha kwanza huwa kwanza angaliaga hicho, yeye anaangalia kwanza kwamba hii kazi itakuwa bora. Je, pesa ambayo ina investiwa kwenye hii kazi, je, mtu anaweza kufanya kazi, anaweza kainvest kiasi hizi. Kwa hiyo kuhusu hela kiukweli hatukuwahi hata kwanza kuliongelea hilo swala. Yaani kukaa kusema eti bwana sasa Diamond Juma Jux yeye bwana yeye inakuwaje? Kiukweli ni mtu ambaye hajawahi tena. Niwape siri nyingine moja. Wakati tunafanya promotion ya Enjoy mwanzo, kuna vitu vingine Diamond alikuwa anafanya hata mimi sijui. Kuna siku nilikuwa tunashoot, kwa sababu video ya Enjoy tulishoot mara tatu I think. Mara kwa sababu tulifutika tukarudia tena.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa niko kwenye meeting mjini, lakini ingetakiwa tushoot kabla jua halijazama. Diamond akawa amewahi kufika kwenye set, mimi sijafika pia, na mimi ndo nilikuwa mhusika wa video. Kwa hiyo wakati mimi nawahi, akaniambia bwana wahi tu mwanangu, mimi naendelea kuua huku. Sikutegemea nikifika pale nikakuta, nimefika pale nikakuta Diamond kasha, yani kuna baadhi ya vitu, kuna hela kashazitoa, kuna watu wamelipiwa vitu, wameshavaa, baadhi hata nguo zake zingine ili jambo liwe poa alikuwa amezitoa tayari ili watu washoot. Yani ambacho mimi kihaki ningetakiwa mimi ndo nitoe kwa sababu ni wimbo wangu, lakini yeye alifanya tu hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitaka tu kazi iende iwe bora na nini. Kwa hiyo to be honest hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Sijawahi kukisikia kutoka kwa kitu kama hicho, na sio project ya kwanza, ni project za nyuma pia. Ndio maana watu wanaweza kuwa wanaona ukaribu upo nini, watu wanaweza kujua na vitu vingi, lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa yani ana nafasi ambayo anakupa au mnapeana hiyo nafasi, unajua kabisa bwana, this is priceless. This is yani ndio maana mimi Diamond watu wanaweza wakashangaa akiwa na kitu chake chochote muda wowote, naona Jux iko hivi na hivi, na yeye mwenyewe anajua kuna sehemu naweza Jux nikamuita au nisimuite au hivi kwa hivi. Kwa hiyo all I can say to make it short, I have a very big respect to Diamond sana sana. Rafiki yangu ana mawazo ya biashara, mimi pia tunapeana mawazo ya kibiashara, lakini katika swala la hela au la nini, nisiongee uongo, ni mtu ambaye hatukuwahi kufika hatua mikwaruzano au kuulizia kwa kitu chochote. Yeye huwaga siku zote ni ubora tu wa kazi, atakutumia bwana dai, bwana Jux, hii clip hujaona Enjoy ni noma sana, tukifanya hivi. Kwa hiyo ni hivyo, hayo ndo mazingira ambayo yapo kwenye nyimbo ya Enjoy, to be honest.
Okay. Natamani tuzungumzie kama sehemu ya inspiration.
Yeah.
Wakati Diamond anatoa wa, nadhani ilivyofikisha views kama milioni 30 hivi on YouTube, aliweka wazi kwamba ni almost kama milioni zaidi ya milioni 100 alikuwa ameingiza. By the way, natamani kusikia kwa upande wako. Enjoy sasa hivi lina views milioni 80.
Unajua sasa hiyo kama Ray labda anaweza kuongea, kwa sababu kiukweli mimi katika mambo ya digital Ray pia ni mtu ambaye anafuatilia sana. Ndio najua kuna baadhi ya kiasi hichi, kiasi hichi, kiasi hichi inakuwa kina nini, lakini mara nyingi sana ni mtu ambaye anajua zaidi ni manager, ni management. Ni Ray tu ananiambia, na mara nyingi sana hela ambayo hata inapatikanaga kwenye kazi na udigi kwenye kazi.
Okay.
Kwa anaweza kuniambia bwana wewe katika nini kuna kiasi fulani tumekitoa hichi, mimi nafanya tu approve kimefanyika hivi. Kwa hiyo sio kitu cha kufuatilia sana, kwa sababu pia mziki sio income yangu tu ambayo naitegemeaga pia sana. Mimi nina biashara zangu zingine ambazo nafanya na nini. Kwa hiyo japo ni moja ya biashara pia ambayo naiheshimu na niko nao very serious.
Okay.
Ndio maana sometimes anaweza akaniambia tu bwana wewe kuna kiasi fulani kimeingia hichi hichi, naambia basi hicho fanya hivi, basi hicho peleka fanya hichi. Kwa hiyo mara nyingi sijawahi kukaa nikapiga hesabu kabisa ilivyo kamili na nikajua. Yeah.
Okay, sawa. And speaking of biashara kwenye African Boy Brand, zipo tetesi zinasema kwamba kuna namna Jux umeuza hisa
Hapana. No.
na mtu ambaye unashare naye hisa ni ana hisa kubwa zaidi ya
No. No, African Boy ni brand yangu 100%. Yani hamna, hadi kama sasa hivi labda ndo niamue kama kuuza ni, lakini ni yangu mimi mwenyewe naimiliki 100%. Yani 100%, hamna hata mtu mmoja ambaye anamiliki African Boy kwa chochote. Watu ambao nafanya nao kazi ni partners wangu kwa wao. Tena yani wao mimi ndo nawapa faida zaidi kwa sababu it's a factory ambayo iko China, ni kiwanda cha kutengeneza hizi nguo na vitu vingine. Kutokana na mzigo unavyonunua na mazingira yake, wakaona huyu ni ana demand kubwa ya biashara. Kwa hiyo tunakupa mzigo, kama unanunua mzigo wa dola 100,000, dola 200,000 labda, basi tutakupa mzigo wa dola 300,000 au mzigo wa dola 50,000 au dola 10,000. Tukupa huu hapo, ukishauza kutokana na uaminifu na miaka tuliofanya kazi na nini, lakini yule anabaki kuwa ni mtu ambaye kama ananunua kwake. Umenielewa? Na mazingira kama, lakini kila kitu, everything that you see it's me 100%. Hakuna mtu yoyote ambaye ana hisa yoyote wala chochote kwenye African Boy, ni Jux 100%.
Sawa, by the way nilikuwa nasikiliza interview yenu kupitia The Switch na moja kati ya swali ambalo waliwauliza ni kuhusiana na ukaribu wenu. Watu wengi walikuwa nadhani pengine Jux na Billnass sio watu wa karibu kama ambavyo pengine labda ukizungumzia Billnass na Whozu ama Jux na G Nako. Lakini Jux umethibitisha kwamba nyinyi ni watu wa karibu na tumeona mara kadhaa mmekuwa hata mkisafiri pamoja, mlishakwenda China na nini na vitu kama hivyo. So pengine watu walikuwa wana expect kuona collab ya mabosi ama collab yoyote ile ingetoka mapema kabisa. Nini ambacho kilikuwa kinawachelewesha nyinyi kuachia collab? Though ni washikaji, mna chat, mnazungumza kuhusiana na biashara na vitu kama hizo. Sisi tuanze kwa Jux.
Nadhani Billnass ni mtu ambaye huaga siku zote vitu vyake anavipanga. Na hata collab zake anavyozitoa yeye mwenyewe anajua hii itoke hii. Mimi tuna nyimbo na hatuna nyimbo moja, tumerekodi na Billnass nyimbo nyingi, unajua. Lakini yeye mwenyewe anajua anapanga. Hadi hapa sasa hivi Billnass nimeona amekaa, lakini ashajua next release ni nyimbo gani, anashajua anatoa na nani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajipanga. Kwa hiyo nadhani yeye mwenyewe katika foleni yake alijua labda mimi ndio muda huu ni sahihi mimi kuwepo. Umenielewa? Kwa sababu anakuwa anapanga vitu vyake na nini, lakini tunakaa studio sana, anakuja sana kwa sababu unajua njiani nyumbani kwake na nyumbani kwangu ndo ni karibu. Tunakaa sana studio, hits kibao tumezishuhudia kimetengenezwa, sisi tupo ma studio nini tunaingia. Kwa hiyo naweza nikasema yeye mipangilio yake tu ndo imefanya hivyo, kwa sababu at the end of the day ni yeye ndo anaamua nyimbo aitoe muda gani. Kwa hiyo kaona muda sahihi sasa hivi. Lakini tunaanza kazi tumefanya muda sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.